Wizara ambayo kwa takwimu imeajiri 60% ya Watanzania. Na leo hapa nilikuwa naangalia kabrasha zangu. Katika hizi kabrasha ukichukua GDP growth ya nchi yetu na relationship kati ya agricultural growth kwa ujumla wake, sekta ya kilimo kwa ujumla wake, lakini ukaenda deep zaidi kuchukua growth ya sekta ya kilimo cha mazao, mahusiano yanaonekana moja kwa moja, kwa sababu when the agricultural sector ya specifically ya crop ikidondoka, maana yake agriculture sector growth yake na yenyewe inafanya nini? Inadondoka. Na ikidondoka unaiona imedondosha nini? GDP growth. Statistics zinatuambia kwamba 28% ya watu wako kwenye nini? Maskini, si ndio? Si ndio tunaambiwa hivyo na matakwimu. Sasa literal meaning ni kwamba 60% ya population au 70% ya population inachangia kiwango kisichozidi 30% ya pato zima la taifa. Sawa? Tafsiri yake ni kwamba kuna 40% ya watu ambayo inachangia 70% ya nini? Ya pato la taifa. Lakini kwa nini kunakuwa kuna effect sisi tukianguka GDP inaanguka? Kwa sababu multiplier effect ya sekta ya kilimo kwenye economy is very huge. Kwa sababu hawa 60% wakiwa hawana kipato, hawatoweza kununua simenti, hawatoweza kununua mabati, hawatoweza kufanya shughuli za usafiri, hawatoweza kufanya shughuli za kiuchumi. Matokeo yake hata zile zinazoitwa service industry na zenyewe zinafanya nini? Zinashuka. Sasa sisi tuna wajibu wa kuunderstand our role. Wa kuunderstand nini? Role yetu, ambayo tuna wajibu gani kwenye entire community yetu. Cha kwanza nachotaka ni waombe tubadilishe mindset yetu. From academic outlook twende kwenye typical business approach kwenye maswala ambayo tunatakiwa kufanya. La pili, kichwani, tunapodevelop chochote ndani ya Wizara ya Kilimo, lazima tujiulize tuna develop kwa ajili ya jambo gani na tunataka kumsaidia nani. Sehemu kubwa ya wakulima wetu ni smallholder farmer, si ndio? Lakini hawa smallholder farmer ni wale ambao tulikuwa tunawatafsiri kwamba ni for subsistence, analima ili ale na nini, lakini lazima tuanze thinking ya transformation ya kuwafanya hawa kuwa ni wafanyabiashara kwa hizo hizo scale zao ndogo ndogo. Kwa sasa mimi nimekuja na mawazo na nafikiri kwamba wenzangu myafikiri. Cha kwanza, we are doing very well kwa malengo yetu tuliokuwa tumejiwekea 7. Sawa? Kwa malengo yetu tuliokuwa tumejiwekea 7 kwa mwaka huu wa fedha tunafanya vizuri. Tulisema kwamba tuna unlock nini? Cha kwanza tulisema kwamba tuna put resources kwenye ugani. Si ndio? Kwenye ugani tunataka kufanya nini? Tunataka kufanya retraining, si ndio? Tulisema kwamba tuna problem ya soil. Tunataka kufanya nini? Kupima afya ya udongo. Huwezi kuipima afya ya udongo kwa jina la Roho Mtakatifu ama kwa kumuomba Mwenyezi Mungu na kumtaja Mtume Muhammad. Sawa? Lazima uwe na equipment. Lakini tumesema kwamba sisi wakulima wako vijijini tunafanya nini? Tunataka tumsaidie afisa ugani haweze kutimiza wajibu wake. Tumeanza jitihada mbalimbali ambazo tumeanza kufanya, na mimi nataka niwaombe katibu mkuu, naibu katibu mkuu, mwaka huu tumeanza hatua ya kwanza, DPP huko hapa. Next financial year tuna build up pale ambapo tumeanza kufanya mwaka huu wa kwanza kwenye zile basic 7 pillars ambapo ni ugani, research and development, seed multiplication, sijui tumeelewana, irrigation, sawa, storage, all these activities ambazo tulikuwa tumejiwekea kama vipaumbele kwa msimu huu wa mwaka huu wa fedha wa 21 22. Kwa hiyo tutahitaji kufanya ku build up. Hilo ni jambo la kwanza, lazima tuendelee. Mwaka huu tumesema kwamba tutawagawia maafisa ugani moto pikipiki.
Si ndio? Kwa sababu tunaamini tunahitaji tuwape vitendea kazi. Sawa? Lakini tumesema kwamba tutawapa vipikipiki zaidi ya 2000 ambazo tutagawa jumla mwaka huu, si ndio ndugu zangu? Tunagawa mobile kit za kupima afya ya udongo, na mimi nawaombeni niwashukuru sana. Nataka niwaambie hivi, mwaka jana wakati najibu swali kwa mara ya kwanza ndani ya bunge, nilivyotoka kule nilikuja straight humu ndani. Nikasema kule nimetoa commitment, naonaga tu kwenye Google, lakini sina uhakika hii kitu kama inafanyika. Sio kama unakumbuka. Nimeahidi tutagawa maabara za kupimia afya za udongo kwa kila afisa ugani. Na nimeahidi tutagawa pikipiki 7,000 kwa kila afisa ugani, kama mnakumbuka. I thank you very much. Na mimi katika hili taendelea, tamshukuru vile vile Profesa Mkenda. Sawa? Kwamba when we decided tunafanya, we did it. Na mimi I'm very happy kuona leo kwenye presentation kwa miezi 6 hii ya kwanza tunaenda kuprocure equipment za kupimia afya za udongo 140. Na mwaka kesho tutenge fedha kwa ajili ya kunini? Kuongeza idadi ya vipima afya ya udongo ili tufike mahali tuifanye huduma ya kupima afya ya udongo ni huduma ya msingi kwa afisa ugani kumpa mkulima wa nchi hii. Na siku ya mwisho mkulima apate certificate. Nimekaa na watu wa procurement na watu wa ICT kwa baada ya kuniambia ile mashine wanayoagiza, nikaangalia scope, nikawaelekeza what to include kwenye scope yao ili iweze kumeet requirement tunayotaka. Kwa hiyo mimi I thank you guys for that. Na appreciate thinking iliyoingia kwenye hili jambo kulifanya litokee. Tutagawa pikipiki, tutaendelea kubuild up hii kwa ajili ya kuwasaidia maafisa ugani. Sasa nini nafikiri? Cha kwanza, sekta yetu ya kilimo kwa muda mrefu imekuwa ikikua kwa wastani wa 4% na 5%. Si ndio jamani? Humu ndio imekuwa ikizunguka. Imekuwa ikifanya nini? Kizunguka. Kwa mimi nataka tujiwekee lengo kwamba sekta ya kilimo angalau kwa mwaka ifike growth ya at least 10%. Is possible. Our export ni wastani wa dola bilioni moja point ngapi? 2, haizidi hapo. 1.1, 800, 1.2 million US dollar. Ndio export value yetu. Sawa? Sasa ni lazima tujiwekee lengo la kufika 5 billion US dollar. Is possible. We can do it. Inawezekana. Ni swala la kuchagua areas of priority. Areas of Tanzania tuna mazao zaidi ya 89. Hatuwezi kupata 5 billion dollar kwa kuweka manguvu kwenye mazao yote 89. Mmenielewa? Lakini ni lazima tuwe selective kuchagua strategic crops ambazo zitatufikisha huko tunakotaka. Lakini sisi tuna potential ya kuwa seed exporters. Seed, lakini hatuwezi kufikia lengo la kuwa exporter wa mbegu duniani ama katika region kwa kujifungia kwa kudhani kwamba jambo hili litafanywa na taasisi za serikali. Ni lazima tu embrace private sector kwenye hii component. Tukubaliane nao, tuwatafute watu binafsi wenye mitaji, tuwaonyeshe wapi wanaweza kuwekeza, ambako sisi tufanye the basic ya kufanya research and development, kuangalia seed gani inatakiwa sokoni, ina mahitaji makubwa, sisi tufanye research na kudevelop zile mnaziita parent seed. Halafu ASA na sekta binafsi wafanye multiplication. Sijui tumeelewana jamani? This is something I'm looking for. Lakini jambo jingine ambalo nasema hivi ni lazima tulifanye. Lazima tulifanye from next financial year sisi kama Wizara ya Kilimo. Moja, haiwezekani kilimo kinaandaliwa katika nchi, kinapangwa katika nchi, hakina legal framework inachokigovern. Haiwezekani. Ni lazima tujiwekee lengo la tulishaanza nakumbuka, lazima tuwe na sheria inayogovern kilimo cha nchi yetu. Na sheria hii itaeleza clarity ya baadhi ya mambo ya kikodi, itaeleza masuala ya commercial farming, itaeleza masuala ya contract farming, itaeleza masuala ya seed research and seed multiplication, Itaeleza masuala ya financing, itaeleza everything. Lazima tuwe na legal framework inayogovern sekta ya kilimo. Sasa hivi tunaigovern sekta yetu ya kilimo kwa kutumia sheria ya bodi ya sukari, bodi ya pamba, tume ya ushirika, sheria ya mbegu, sheria ya nani, sheria ya nani. Si ndio jamani, eh? Lazima tutengeneze hii legal framework na tuianze. Inawezekana ikapata mikwamo, lakini lazima tukapigane hii vita na tuichukulie kama wizara ni vita yetu namba 1 ya jihadi. Kuattain siku moja nchi hii inakuwa ina sheria ya kilimo. Wenzetu waliofanikiwa wanazo, why not us? Hata kama itahitaji kwenda kustudy wenzetu walifanyaje, tutoe watu waende wakastudy, warudi watuambie how they did it. Sisi tuwe na sheria inayo. Lakini jambo jingine ambalo ni lazima tulifanye kuanzia mwaka ujao wa fedha, binafsi, na I'm ready to be challenged, lazima tuanzishe stabilization fund. Leo bei ya pembejeo imepanda. Bei ya pembejeo imefanya nini? Si imepanda jamani, si ndio ukweli? Mbolea is very expensive, si ndio? It's a global phenomena, sio jambo la kwetu wapi? Tanzania, si ndio? Una instrument gani ya kustabilize hii bei? Una instrument gani ya kufanya intervention? Una mechanism gani ya kufanya intervention? Hatuna. Kwa hiyo tutafakari namna gani tuna develop stabilization fund ambayo sisi kama serikali tutaweka fedha, lakini vile vile development partners tutawa attract walete fedha. Sijui tumeelewana jamani? Mazao yenyewe yata contribute because we did it. Tumefanya kwenye korosho, tumefanya kwenye pamba, si ndio jamani? We did it. Tukiwa na stabilization fund, nataka niwaambieni mfano. Safari hii wakati wa uvunaji mwanzo bei ya mahindi ilianguka, si ndio? Serikali imetoa ruzuku ya almost 100 billion shilling kwenda kununua nini? Mahindi. 100 billion shilling ya kwenda kununua nini? Mahindi. Lakini kama tungekuwa na mfuko wetu ambao tuna umanage wenyewe kama Wizara ya Kilimo, na uwe revolving, usiwe one way, uwe ni nini? Revolving, kwamba hela inaenda, kuna mechanism ya ile hela kufanya nini? Kurudi, ili ule mfuko ufanyeje? Uzunguke. Narudia, sio modo ya ruzuku ya 2014-15. Mnanielewa jamani, eh? Sio hiyo. Ni lazima tuumize kichwa. Ni namna kwingine kote kunafanyika duniani. Kuna instrument ambazo tunazitumia either kustabilize kama NFRA na nini na vitu vya namna, lakini we have a fund ambayo siku ya mwisho itaenda kusubsidize when the prices of inputs are very high. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lazima tuanze safari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuanzia mwaka ujao wa fedha. Lakini yapo mazao ambayo kwetu kimkakati without government hand hayawezi kwenda mbali. Bila mkono wa nini? Wa serikali hayawezi kwenda mbali. Matokeo yake wakulima watayaacha. Wakulima watafanya nini? Watayaacha. Kwa hiyo ili tuweze kustabilize sekta ya korosho, sekta ya pamba, hizi sekta za major crops hizi, ni lazima tu evaluate matatizo yaliyopo ambayo either yalitokana na market forces ama tulicreate sisi kwa change of policies. Sawa? Tusivuke nayo baada ya mwaka ujao wa fedha, tuyaondoe. Tufanye nini? Tuyaondoe hayo matatizo. Hili ni jambo jingine ambalo ninataka ni suggest. Jambo jingine ambalo nataka na mimi nimpongeze sana Sofia. Nampongeza, she did a very good job kwenye alizeti. Yeye na wote walioshiriki kwenye hii kitu kusambaza mbegu. Mwakani ni lazima tufike target ya kusambaza 5000 metric tons ya seed ya alizeti. Lazima tufike. And it's possible. Nimeona Sofia kaniletea plan ya kuonyesha tani 3500. Bado hajafikia. Jana alinitumia ka message fulani kazuri, lakini mimi nikamwambia nakudai nini? Nikamwambia namdai alizeti contracts.
Na ameimpress private sector, ameingia nao mikataba, wanamzalishia mbegu ambazo anazihitaji, tutazi aggregate sisi, tutaziuza at subsidized rate. Si tumeelewana ndugu zangu? Another area ambayo nataka tuicommunicate very strongly. Sisi kama nchi wote hapa huwa tunapita mtaani, saa ingine tunaenda kwa mama ntilie ama tunanunua chipsi barabarani, si ndio? Mmeshawahi kukuta chipsi barabarani inakaangwa kwa mafuta ya alizeti? Eh? No. You know the global price today ya mafuta ya alizeti? Metric ton moja ni shilingi ngapi? Dola 1700 duniani. Mnanielewa lakini? Dola 1000 na. Kwa hiyo tunapo design our export business na kufikiri kufika $5 billion kama nchi, alizeti is one of the area. Tusiitazame alizeti kwa ajili ya gap ya mafuta ya kula ndani. Mnanielewa lakini? Maana yake kama tani moja ni dola 1700. Sawa? What ni sawa, lita moja ni shilingi ngapi? Sijui tumeelewana lakini that is the global price. Sawa? Kwa hiyo sisi strategy yetu tuna support uzalishaji wa alizeti kwa malengo yafuatayo. Moja, kwa ajili ya matumizi yetu ya ndani, there is no problem. Lakini mbili, kupromote backyard processors. Sijui tumeelewana jamani? La tatu, kwa ajili ya kuzifanya hizi backyard processors ziwe linked na wale wanaofanya double refinery. Mwaka huu tumefanya majaribio, mnajua wote, Pyxus kanunua almost lita 70,000 kwa hawa wanaouza mafuta barabarani. Na tulifanya naye makubaliano Singida tukiutani, kafanya majaribio, wameshindana sasa hivi na wenzake. Na wewe umenunua eh? Yes. Mmenielewa? Kwa hiyo sisi tunachokitaka watu wetu wenye double refinery waende wakanunue kwa Huseni ambaye amefanya single refinery at the household level. Akiweka barabarani, Mushi anakuja pale na roli lake ananunua yale mafuta anaenda kuyafanyia double refinery. Kwa hiyo tutakuwa tumecreate secondary employment opportunities na primary employment opportunities. Haya double refinery tutayauza siku moja nje ya nchi, we will export them. Na Pyxus kisha anza kuexport nje. Na sisi kwenye balance of payment tutanunua mafuta ya palm kutoka nje kwa shilingi 1. Mmenielewa lakini? Lakini tutauza mafuta ya alizeti kwa shilingi ngapi? 3. Economically tunafanya vizuri. Sijui tumeelewana ndugu zangu? We are not competing na palm oil sisi. Narudia, we are not competing na nani? Na that should be our strategy kama Wizara ya Kilimo. We are pushing alizeti for domestic utilization, lakini as a component of export. Sijui tumeelewana ndugu zangu? Another area ambayo nafikiri kwamba from next financial year sisi serikali tuwe wa kwanza kwenda kufanya de-risking maeneo ambayo private sector hawezi kuweka. Na mimi nimpongeze mzee wa kupiga hela machinga wetu wa Wizara ya Kilimo Moshi. Nampongeza. Kwa nini? Tulivyomwambia nenda kafungue ghala South Sudan, tulijadiliana we, kaenda kafungua South Sudan ghala. Sawa? Tumeanza kuuza South Sudan. Tumeshaenda kufungua ghala wapi? Lubumbashi. Na sasa tumemwambia akafungue ghala Kalemi. Sawa? Tumeanza majadiliano, tunataka tufungue ghala Mombasa, tufungue ghala Nairobi. Kwa sababu ukimwambia leo mtu sekta binafsi ana roli lake la tani 30 kakopa Equity au NMB au CRDB, aende akafungue outlet ya kuuzia mazao Lubumbashi, hawezi. Lakini it is our role kama serikali kwenda kucreate hizo infrastructure. Kwanza zitakuwa na government protection kule. Halafu sisi tutauza kwa kutumia instrument zetu, lakini sekta binafsi na wenyewe wataenda kufanya nini? Kuuza mazao yao hapo. Tuna facilitate trade. Area ingine ambayo lazima kuanzia mwaka ujao wa fedha tuwekeze sisi kama Wizara ya Kilimo. Moja, mazao haya kama zabibu. Mazao kama zabibu. Mazao kama zabibu, kila siku kumekuwa na outcry ya wakulima, either kukosa bei ama wanapokuwa wameivisha zabibu yao, zabibu yao inaharibikia shambani. Sasa tuanze kutransform wakulima wetu waondoke kuuza zabibu matunda, waanze kuuza mchuzi. How?
Tuchague kwa kuanza mwaka kesho kwenye bajeti yetu kudevelop clusters angalau 3 ndani ya eneo la Dodoma ambalo tutaweka equipment zote sisi wenyewe kama Wizara ya Kilimo, small processing plants ambazo zitachakata zabibu za wakulima, halafu hawa off-takers Sitawiko na nani yule Alcove na wengine wote TBL na nani wenyewe wanakuja kununua mchuzi wa wakulima badala ya kwenda kununua nini. Wakulima hawawezi kuweka, wakulima hawawezi kufanya nini? Kwa hiyo sisi tuchague maeneo. Nishamwambia katibu mkuu, nimemwambia na naibu katibu mkuu, tutatenga fedha kwa ajili ya kuweka hizo facility. Zitaendeshwa na ushirika na wakulima wenyewe watazisimamia. Tumewekewa malengo, ni lazima tuyafikie. Tuna lengo la kufika tani milioni 1 ya pamba. Tani milioni 1 ya, si ndio lengo Mtunga? Ni lazima tuifikie. Kwa hiyo ni lazima tumsaidie Mtunga, lazima tumsaidie Mtunga ni namna gani ataweza kufikia tani milioni 1. Kama kuna matatizo ya kibajeti, ya kisera, ya kinini, tusivuke nao mwaka ujao wa fedha. Ni lazima tuya rectify. Tuna lengo la kufikia tani 700,000 za korosho. Tuna lengo la kufikia tani 700,000 za nini? 700,000 za korosho, ninazungumzia kwanza korosho. Tuna tani 700,000 za nini? Za korosho, si ndio lengo? Mwaka huu tumeongeza kutoka tani 200,000 tulizokuwa nazo msimu uliopita, mwaka huu tumeenda tani 200,000 na ngapi? Na 30. Sijui tumeelewana? There is a growth. Why? Kwa sababu serikali tumempelekea mkulima pembejeo. Tumempelekea nini? Average per capita income ya mkulima wa korosho is 1.4 million shilling. You don't expect huyu mkulima asevu hela mpaka msimu ujao kwenda kununua pembejeo. Tutaendeleza modeling ya kuwapelekea wakulima pembejeo. Na crop itself itajifinance. Kwa hiyo sisi kama wizara, we should design this. Ni lazima tu design input subsidy models ambazo zitaenda kumsaidia nani? Zitaenda kumsaidia mkulima. Sukari. Ni lazima tu unlock matatizo ambayo yamekuwepo kwenye sekta ya sukari for a very long time of period. Lazima. Narudia, lazima. Nimeshamwambia Prof kwamba tuna target ya production ambayo ni lazima tuifikie, na hiyo target ya production kuna hiccups ambazo zipo, lazima tuziresolve. We cannot be preaching kila mwaka kwenda kujadili yale yale ambayo tumekuwa tukiyajadili. Zabibu, nataka niwaambieni, zabibu kwa mkoa wa Dodoma, na nataka niwaombe yoyote atakayekuja kutuambia tupeleke zabibu mkoa mwingine, let's not allow that. To perfect zabibu Dodoma, the entire value chain, kuanzia uzalishaji wa miche, breeding, na namuomba mkurugenzi wa TARI swala la kwenda kutrain wataalamu, nimemwambia na katibu mkuu, ni lazima mwakani tutenge fedha za kwenda kusomesha wataalamu nje. Kama tunataka breeders wa zabibu na nini na nini, sisi tunajua wapi duniani wanafanya vizuri jamani. We take our people there, tukawasomeshe ili warudi kuja kufanya nini? Kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo sisi modo ya zabibu ni kwamba tunatakiwa tu perfect zabibu, na tukiperfect zabibu ni kuanzia kwenye seedlings kwenda kwenye mashamba kuweka mifumo ya umwagiliaji, kwenda kuhakikisha kwamba tunazalisha mchuzi ama tu wanaita mvinyo ghafi. Sijui tumeelewana kwamba tutakapoweka hizi facility leo tunatarajia kuanza msimu Februari, si ndio? Lakini off-takers tayari ma facility yao ya kuhifadhi yamejaa, huku mkulima anavuna zabibu. It's a crisis. Kwa lazima tutengeneze infrastructure development, and this is very crucial. Jingine, wataalamu mnatuambia eneo linalofaa kwa umwagiliaji, eneo linalofaa kwa umwagiliaji ni hekta milioni 29. Si ndio ndugu zangu? Haya ndiyo maneno yaliyoko kwenye madocument. Si ndio? Hekta milioni 20 na ngapi? Na 9.
Lakini eneo ambalo tunalimwagilia ni hekta 600,000. Kwa maelezo ni wastani wa asilimia 1 point something, si ndio? Na kwa maelezo ya ziada yanasema kwamba less than 10% ya agricultural activity kwenye nchi yetu ndio zinafanywa na irrigation. Ni lazima tujiwekee lengo by 2025 2030 at least 50% ya shughuli za kilimo za nchi hii ziwe supported na irrigation. There is a problem of financing. Tatizo la nini? Financing. Lakini mimi sidhani kama kuna tatizo la financing. Kuna tatizo la design ya financing. Kwa sababu kwa muda mrefu irrigation imekuwa considered kama an expense. Kama nini? An expense. Lakini mimi siamini kama umwagiliaji ni gharama, ni expense, yani inayopotea. Umwagiliaji ni investment. Kwa hiyo lazima kuna mechanism ya return on investment. Lakini jambo jingine nimewaambia watu wa Sumukuvu na watu wa post harvest, nimesema hivi, mazao mengi yanapotea kutoka shambani mpaka yanapofika wapi? Sokoni. It's a time now kuanza kudevelop storage facility ndogo ndogo ambazo tutaenda kuziweka vijijini, ambazo zitakuwa ni simple technologies, maghala ya tani 100, 200, 300, ambayo yana less cost, ambayo hayahitaji feasibility study, ambayo hayahitaji jambo lolote ambalo litatuumiza kichwa, ili tuweze kuanza kutoa hiyo huduma ya kuhifadhi mazao kule kule kwenye grassroots za production. Modeling yetu ya irrigation lazima iwe hybrid, lazima iwe hybrid. Na umefika wakati kwanza tumeshapeleka kwenye mamlaka maombi ya restructuring ya tume ya umwagiliaji, kwamba tume ya umwagiliaji kwanza kuitwa tume ina negative connotation. Tume imekaa kimunyimwinyi, kibwanyenye bwanyenye, yani limekaa lidudedude hivi. Mimi ukiniambia tume inakuja kichwani tume ya uchaguzi. Umenielewa? Lakini tume ya Warioba, tume ya Jaji Nyalali, tume. Umenielewa? Kwa hiyo tunaibadilisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na naomba tufanikiwe hii method tunayojaribu kuconvince wenzetu waelewe kwamba we need to change from the name kwanza. Tuite Tanzania Irrigation Development Authority or Agency. Ijisimamie from the top to the bottom. Hii ndio ambayo itaweza kutusimamia, kwa sababu with this itatusaidia kufanya shughuli zetu moja kwa moja. Lakini lazima tuwe tuna hybrid, tuna equipment. Hivi equipment hizi tulizonazo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, niliwaomba watu wa Tume ya Umwagiliaji wakaniletea listi na wameanza kufufua. Cha kwanza, hivi mnashindwa kukodi kwenda kukusanya haya ma equipment huko vijijini yote mialete hapa Dodoma yaliyoharibika, halafu yaanze kuwa repaired? Ili unalitoa pale li excavator na bulldozer na nini, kuna sehemu kuna mkondo wa maji huwa unapita.